Mama, naelewa kabisa baba kwamba hali yake sio nzuri, na natamani hata aweze kuendelea vizuri hata leo hii tuweze kuzungumza naye na tuweze kurejea nyumbani. Lakini wewe kukaa kwa unyonge hakumaanishi kwamba baba ndo atakuwa amepona. Naelewa ya kwamba unampenda baba yetu na sisi tunafurahi kwa hilo, kwa sababu kuwepo kwako pale kumetufanya hata sisi kuweza kuendelea na kazi zetu bila kuwa na usumbufu wowote. Kwa hiyo tunaelewa mchango wako, usijisikie vibaya, na ndio maana mimi na makaka Marco tuko hapa na dada Sara najaribu kukupigia kila wakati. Naelewa mwanangu, natamani baba yako anyanyuke hata leo. Nimemzoea Joseph wangu, nimezoea matani ambayo tumekuwa tukitaniana, nimezoea vicheko ambavyo tumekuwa tukicheka. Sifurahii kumwona pale akiwa anapambana peke yake. Natamani labda ningemsaidia maumivu aliyokuwa nayo. Mwanangu, sio kwamba nakaa kwa unyonge. Hata wewe ungekuwa pia katika nafasi kama ya kwangu, kuna vitu ambavyo ungekuwa unatamani. Ndivyo tu inavyotokea. Nakuelewa mama, lakini sasa inabidi hata ule hata kidogo. Sasa kwa sababu sisi tunamuuguza mgonjwa, sasa usipokula hapa maana yake ni nini? Unaweza ukapata magonjwa, halafu yani tutakuwa tunamtibu dada, halafu tena tukutibu na wewe. Mama, tunataka wewe ule uwe na nguvu kwa ajili ya dad, uweze kumsaidia dad aweze kutoka katika hii shida aliyopo. Natambua dada hata angekwepo, labda yuko hapa na wewe, angekwambia the same thing ambayo nakwambia. Mwanangu, hicho chakula kinapitia wapi? Unapomwona baba yako akiwa amelala pale, namna ambavyo anavyotaabika, chakula hakipiti mwanangu. Mwanangu, natambua kwamba mnanijali na kunipenda, lakini tuzidishe maombi kwa kumwombea Joseph. Sehemu aliyoko ni sehemu mbaya, na kwa kweli kitakachomtoa pale ni maombi yetu, lakini pia na kuwaombea madaktari wanaomtibu ili waweze kumtibu kwa umakini.
Mwenzangu, sijui yule mtoto anachonificha kitu gani. Yaani yule mtoto badala ya kutakata baada ya uzazi, mtu anayekula vizuri unajua namna gani ambavyo anavyotakata katika uzazi, lakini yule wa kwangu mimi jamani, ni amepauka. Utasema sijui alikuwa analima sijui shamba gani. Nikijaribu kuongea naye na kumwambia Claudia, nije nikusaidie, hataki katu katu. Huko ndani kwake nahisi kuna shida, kijaruba kimeshaingia humo, lakini ni hataki tu kusema yule mtoto. Nakwambia tena rafiki yangu,
Sidhani bwana kama itakuwa ni kitu kama hicho. Unamjua Claudia, angekuwa na changamoto ungekuta tayari ameshakufata na kuweza kukueleza. Lakini Happy, yawezekana wewe unachokiwaza na mtoto anachokifikiria ni vitu viwili tofauti. Unajua ule mtoto sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, anaendelea na maisha yake, ana familia yake, ana watu ambao inabidi awajali na kuwahudumia. Yawezekana huko ndiko ambapo anapopambana. Huwezi kusema hayo kwa sababu kwa kweli angekuwa na shida, mi nadhani angeshakwambia.
wewe unasema kwa sababu hujamuona. Nakwambia tena, hujamtia machoni. Ungekuwa umemtia machoni, nakwambia wallahi tena ungeamini hichi ninachokisema. Yule mtoto nakwambia, hata kama ni mweusi, lakini bado angeng'aa. Anang'aa wapi? Sura imemchoka, utasema kila wakati ana kazi ya kukimbizana na, yani ana kazi ya kukimbizana ama anauza vitu kwenye jua. Mimi nakwambia tena, sidhani kama ni salama. Mimi ni mama yake, najua kukiwa kunatokea changamoto.
Kwa nini unahisi tu ni changamoto? Happy, hebu mpe mtoto nafasi. Nadhani hata kama ndiyo kuna changamoto, lakini mambo yakishafika ukingoni yakazidi zaidi, lazima atakwambia. Mimi nadhani hata kama ana changamoto alafu hataki kukwambia, maana yake ni kwamba hataki kuisema changamoto yake, hataki mtu yeyote ajue ama aingilie katika changamoto zake. Sasa kwa nini? Hebu tumwache kwanza, atatuambia tu.
Ah, bosi wangu mwenyewe umerudi. Bosi, unajua ni nini? Kwa kweli vitu hapa nyumbani vimeisha, na ukitizama huku na kule vitu yani kabisa, yani unaona kabisa namna gani ambavyo vilivyopungua. Bosi, ngoja nikwambie, sukari hamna, gesi yenyewe inaonekana kama vile masizi yameanza kupanda. Maana yake ni kwamba gesi inakata, lakini pia vitu kwenye friji nyeupe, hamna chochote. Bosi wangu, tufanyie basi mambo.
Leo nimetumia pesa yangu kwenda kununua sukari kwa sababu nilimwomba bwana mkubwa akasema yeye hana pesa.
Hana pesa? Pesa imeenda wapi? Yesi baba mwenye nyumba alitakiwa kupatia pesa eh? Ina maana mimi nisipokuwepo nyinyi hamli? Sikiliza nikwambie Lorenzo, nilishakwambia vitu vikiisha jitahidi kuniambia mapema, kwa sababu mimi sio kila siku nakuwepo na hela bwana. Wakati mwingine naweza nikawa nayo, wakati mwingine sina. Kwa hiyo unapokuwa unanipa mshtukizo, maana yake ni kwamba ipo siku mtashinda na njaa hapa, na mimi sitokuwa wa kulaumiwa, hata kama ni boss. Lakini kumbuka, sio kila wakati bosi ana pesa.
Aise, nini kinaendelea hapa? Mbona sishirikishwi eh? Eti Gifti, umekuja badala hata uje unisalimia, umekaa na huyo mnafiki muongo mkubwa huyo, unakaa unamsikiliza. Wewe ni mpenzi wangu, njoo tukae ndani tuyadiskasi haya mambo, sio ya kukaa na kuongea na huyo kichwa maji. Huyo ni mfanyakazi tu, ni hatakiwi kujua mambo yetu yoyote. Gifti, njoo. Pole na kazi mpenzi wangu, hebu tafadhali njoo tuyaongee yote hayo. Sasa unataka uje uongelee nini? Kwani wewe ndo unakaa jikoni mshikaji wangu? Mimi si ndo ninajua kwamba vitu vya jikoni kwamba vimepungua? Ha, huyu naye kila wakati huo unapenda kumwona madam kama vile anaibiwa. Huyu bosi bwana ana akili zake, sio mbayuwayu kama watoto wa kileo. Punguza jazba mshikaji wangu.
Mbona sielewi hichi kinachoendelea hapa? Kwani nyinyi ni mtu na kakake ama mtu na mdogo wake kwamba muwe mnabishana kila wakati? Sikiliza nikwambie Lorenzo, nimeshakusikiliza. Unajua utaratibu hapa nyumbani ni kwamba unakuwa unaandika vitu na kunikabidhi karatasi. Mimi nikiwa natoka katika safari zangu nitanunua kila kitu cha hapa nyumbani. Sidhani kama natakiwa nikukumbushe hilo kila wakati. Nadhani unalijua kabisa. Kwa hiyo tafadhali, mimi nimemaliza na sina chochote kile cha kuongea kwa sababu wewe unaujua utaratibu.
Sawa bosi wangu, usichoke basi, usizungumze kwa hasira. Nitakuletea ile chai ambayo inashusha hasira, inatoa stress. Bosi, pole bosi wetu, unajua bila wewe sisi hatuli. Bosi, maisha ya dhamana yako nimeyabeba katika jiko hili. Alafu wewe mbona mnafiki sana wewe? Kwani ilikuwa ni lazima umwambie kwamba nilikuwa sina pesa? Wewe si ulishanunua sukari? Mshikaji wangu, watoto wa kiume hawako hivyo. Watoto wa kiume wana vifua, lakini sio kama wewe mshikaji wangu. Yaani mbayuwayu sana, unaropoka ropoka sana. Punguza mbili mbili. Hebu toka huku jikoni bwana, niachie eneo langu la kujidai. Pesa huna, unataka kujidai pesa zangu zilikuwa za kwako. Vipi bwana, huna chochote kile. Yaani uko kama mfuko wa kisalfeti tu au mfuko wa takataka, unasubiri gari la taka lije nikatupe. Toka huko. Mwangalie wewe, kichwa kikubwa utasema boga ambalo limetelekezwa sehemu bila kumwagiwa maji vizuri. Nimesema ukae chini Franklin, kama unataka kuongea na baba yako. Hautonisimamia hivyo, alafu unataka kuongea na mimi. Naweza nikasimama hapa nilipoketi na kuweza kuondoka. Mimi sio mtoto wako, bali wewe ni mtoto wangu, lakini unajidai kwamba ni mtu ambaye unataka kuvuka mipaka yako na kutambua sehemu ambapo unapotakiwa usimamie. Hata siku moja usije ukasahau wewe ni mtoto tu. Mzee wangu, mimi nimekuja hapa kwa sababu nataka nijue mustakabali wa maisha yangu. Mzee, mimi sikuelewi hata kidogo. Uko tayari kwenda kutumikia kanisa wakati sisi watoto wako tunateseka kweli? Hakuna mtu yeyote ambaye anatusaidia mzee wangu. Sasa ni nini haya? Ni mambo gani? Inamaanisha nini? Ina maana wewe mzee unatapanya pesa, lakini sisi watoto wako tunaishi kama digidigi. Maisha yetu magumu. Sina chochote ukiniangalia mimi. Ninachomiliki zaidi ni macho na ndevu. Kwamba naweza kuona mahali na ndevu kweli watu wanaweza kugundua kwamba mimi mtoto wa kiume. Mzee wangu, hali gani sasa hiyo? Wakati unapoongea na mimi tafadhali ongea kwa heshima kidogo. Tambua mimi ni baba yako na sio mtoto ambaye unaweza kuongea naye vile unavyotaka. Wewe Franklin, nilikupeleka shule ukasome. Uliweza kusoma? Sketi zilikuweza kukufanya wewe ukashindwa kusoma, kufuata kile kilichokupeleka pale, ukaanza kufanya mambo yako ya ujinga. Lakini sikuishia hapo. Niliendelea kukuongoza njia kama mtoto wangu, wakati watoto wengine nikiwashika tu mkono tayari wamenyanyuka na kuweza kujisimamia maisha yao wenyewe. Wewe ni nini? Upo tu. Na ni kweli umiliki uliokuwa nao ni wa ndevu na hakuna kitu kingine chochote. Jambo usilolielewa mzee wangu ni kwamba sio kila mtu yani ni lazima afanikiwe kupitia shule. Wengine maisha ya kitaa. Mzee wangu, nipe mapesa mimi nifanye biashara. Biashara ziko ngapi hapa? Naweza nikazifanya.
Lakini mzee wangu wewe ni mbaili, una kimkono cha birika nyumbani, lakini huko mtaani, ili watu waweze kuelewa kwamba kweli wewe ni mkanisa, huwa unatoa vile unavyotaka wewe. Mzee wangu mimi nashindwa kuelewa kabisa. Wakati mwingine najiuliza, kwani mimi na dadangu tumekukosea nini? Mbona wote maisha yetu ni yale yale tu? Ni kwa sababu nyinyi ni wapumbavu. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kujisimamia, na yote hiyo ni kwa sababu mnasubiri baba afe ndipo muweze kumiliki mali. Wacha niwaambie, nilikuwa sijawapa siri hii kwa hata siku moja. Sasa nawaambia, mimi baba yenu Gaston, hata leo hii nikianguka nikafa, mali zangu zote zitaenda kwa watoto yatima. Ni bora watoto yatima waweze kunufaika kuliko nikupe wewe kibaka. Bora hata dada yako kidogo anajielewa.
Mzee unasema? Dogo ese dogo, hebu nisikilize jamani. Unajua dogo, yani nikwambie tu ukweli. Tokea siku zile unajua nilipolala kule kwako. Sijui nililalaje, sijui nilifikaje, sijui uliniparusa. Yaani nikwambie tu dogo ni kwamba siku zangu mimi sijaziona.
Wewe unaniletea mambo gani wewe? Yaani umeniita hapa uje uniambie kwamba siku zako hujaziona? Sasa unataka mimi nikazitafute zimeenda wapi? Zina miguu kwamba zinatembeaga? Ah, sikiliza nikwambie ndugu yangu, usiniletee mieyusho ujue. Mimi nina mambo mengi. Alafu demu wangu hataki kukuona hata yani hata kidogo uko karibu na mimi. Usije ukaniharibia mipango yangu bwana. Unajua kabisa yule mwanamke mimi namtegemea. Alafu unakuja kuja kila wakati siku zako siku zako. Nenda kachukua darubini ukatafute nayo. Wacha kunisumbua mimi bwana.
Dogo, ina maana uelewi nikikwambia siku zangu sizioni? Maana yake ni kwamba huku tumboni kunaweza kuwa na ujauzito. Dogo, na mtu pekee ambaye nimelala kwake ni wewe. Dogo, hebu niambie kwamba ukweli. Haukunidonyoa kweli? Maanake dogo bwana, mimi na wasiwasi. Na wakati wote, yani nakaa hapa na mateso. Ndio maana nimekufuata ili kama kweli ulinidonyoa, twende hospitali mguu kwa mguu. Yule mama kwanza ni mtu mzima mkomavu, hawezi kukupatia mtoto sasa hivi dogo. Najua kwamba unapenda maisha ya kitonga na mimi sina hayo maisha. Hebu twende bwana hospitali.
Hivyo unajisikiliza vitu unavyoviongea kweli? Twende hospitali, uko hospitali tukafanye nini bwana? Sasa kwani mimi nilikufanya nini? Mimi nimelala pale nimelewa. Wewe umelala umelewa. Sasa mimi nilikufanya nini? Sikiliza nikwambie mshikaji wangu, kama usharuka kamba huko ukaunasa, mimi siko kabisa katika hiyo minaso ulionasa. Wewe nenda kamtafute baba huyo mtoto, lakini mimi siwezi kuwa baba mtoto. Kwanza kabisa, kwanza hiyo kitu chenyewe unachokitafuta mimi sina. Wewe ulishawahi kukiona? Sina. Shakitupa baharini zamani, yani kitambo kirefu. Sinchanganye bwana we. Yaani mimi sasa hivi nimemkamatia ndege wangu, nataka kusosomola, alafu wewe unataka kuniletea ujinga. Vipi bwana we dada? Sikutaki mimi.
Haise dogo, wacha matani. Wacha matani nakwambia. Dogo, huu mzigo ni wa kwako eti. Mimi huwaga silalagi sehemu ovyo. Lakini nilipolala pale, mara ghafla tu nikaanza kusikia kuchoka, mara kichefuchefu kwa mbali. Dogo, haya.
Kama mnavyojua jamani, leo ndo ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria sote kwa pamoja. Na kikubwa nilikuwa ni kumtambua mtoto wa Daudi ni upi. Lakini pia ilikuwa ni kuweza kupata uhakika, kwa sababu wakati tunafanya ile DNA ni kwamba kabla ya hapo tulisikia yule daktari ambaye alikuwa anafanya DNA zilikuwa hazina usahihi, zilikuwa zina makosa. Kwa hiyo niseme tu tunashukuru Mungu, hii ambayo tumeenda kwa sasa majibu yake ni 100% yanaaminika na yamethibitishwa.
Jamani, kwani kuna nini cha kuongea chote hicho mke wangu? Wewe fungua tu hiyo karatasi. Unajua mimi nimeogopa hata kuifungua. Hebu fungua hiyo karatasi tuweze kujua. Kwa sababu hata mimi mwenyewe napata shauku na kiwewe cha kuweza kutambua yupi ni mtoto wangu halali. Hicho tu ndo ninachotaka kujua. Na haya yote yaweze kuisha, kwa sababu sote tumekaa hapa tunaweweseka, tunaulizana, tunaenda, tunashuka. Fungua hiyo karatasi mke wangu, tuweze kumaliza mambo yote.
Jambo ambalo mimi sielewi, hayo majibu tuna uhakika gani kwamba ni ya kweli? Kama yale ya mwanzo yaliweza kukosewa, hata haya pia yanaweza kukosewa.
Kukosewa Paula haiwezekani, kwa sababu hii ni sehemu ambayo inaaminika na ni sehemu ambayo serikali pia inachukua sampo zake. Kwa hiyo pole, na niweze tu kufungua alafu niwaambie. Mume wangu, kwa Mujibu wa hii karatasi nilivyoitizama, inaonyesha kwamba mtoto sahihi wa kwako ni Zubeda.
Zubeda ndo mtoto sahihi wa kwangu. Una uhakika?
Ndiyo, unaweza kufungua na kusoma, lakini pia unaweza kujaribu na hospitali nyingine.
Haiwezekani, haiwezekani mama, haiwezekani mimi nikawa mtoto wa Daudi, haiwezekani. Nilijua tu, nilijua huyu mwanamke hanipendi, nilijua tu.